Ni picha hizi za CCTV katika shule ya upili ya Utumishi huko Gilgil zinazochunguzwa na polisi na ambazo zimesababisha wanafunzi wanane wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kuteketeza bweni la shule na kusababisha vifo vya wanafunzi wenzao 16. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi watano wakitembea kwenye bweni hilo wa saa 6 na dakika 10 usiku. Wakati huu wenzao walikuwa wamelala wasijue kilichokuwa kikiendelea. Wanafunzi hao wanafika eneo linalotambulika kama Cube 11 na kusimama kwa muda mfupi huku wakishauriana. Mmoja wao anajaribu kuficha uso. Mkononi wamebeba champali zao. Dakika moja baadaye wanafunzi hao wananaswa kwenye video wakikimbia kuelekea upande wa kutoka nje ya bweni hilo, lakini kuna wanafunzi wawili ambao wanasalia nyuma wakiwa wamebeba kiberiti na mkoba mkononi. Wanafunzi hao wanawasha moto na kisha wanaondoka wakitembea bila wasiwasi wowote. Hatua chache kutoka hapo wanafika eneo lingine kwenye bweni hilo ambalo kulikuwa na matandiko na kuwasha moto tena. Baada ya kuhakikisha moto huo umeshika, washukiwa wanatembea na kutoka kwenye bweni hilo huku wakiwacha moto ukiendelea kusambaa huku wenzao wakiwa wamelala. Mwendo wa saa 6 na dakika 13 moto ulionekana kuendelea kusambaa kwa kasi. Kuna baadhi ya wanafunzi waliogutushwa kutoka kwa usingizi na wanaonekana katika chini ya muda wa dakika 5 moto ulikuwa umesambaa na kuwa mkubwa. Wanafunzi wanajaribu kujiokoa na kutoroka kutoka kwa bweni huku moto uki
What was on their mind? Walikuwa wanajua madhara wangefanya ama they are just aki, hii ni painful aki watoto. Just imagine wanafunga hadi milango, yani wenzao sasa wamefanya watu tupoteze watoto very innocent au watoto. Alafu unaona huko venye DCI walishika hao watoto, unaona kuna mzazi anasema ati pia watoto wao ni watoto waachiliwe. Wanajua ile loss wamecost watu, familia zingine wamepoteza watoto wao, wana mourn, ni painful. Sasa wao wanalia ati watoto wao wameshikwa, lakini hawaoni watoto wao pia wamekosi watoto wengine wamefariki, wameaga. Hii ni uchungu waki. It's like is it hii ni spiritual ama ni nini hata.